Tabasamu lina shamiri kwako kama ambavyo lipo kwangu bila shaka, baada ya ushindi wetu dhidi ya Kagera Sugar. Yupo aliyefunga goli upande wangu wa kushoto, Clement. Yeye ana hadithi nzuri sana hapa, bila shaka na mimi natamani kusikiliza hadithi nzuri kutoka kwake kama ambavyo nahisi wewe unatamani. Yes, karibu tuzungumze naye kuanzia sasa mpaka tamati. Tega sikio lako na jicho lako makini. Kama bado hujasubscribe Yanga TV, fanya hivyo kwa sababu ni sehemu pekee ambapo mwananchi utapata habari kede kede, habari tamu zinazohusu klabu yako, kwa sababu hapa ndipo ambapo klabu yetu inatupia habari zake yakinifu, habari sahihi kabisa. Huyu hapa Clement. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Ki. Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Fresh kabisa.
Hongera kwa goli.
Asante sana.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwako? Bila shaka ndo mechi yako ya kwanza unaanza katika first 11 ya Yanga na unaipa matokeo na goli linalodumu mpaka dakika 90, alama tatu kwa wananchi.
Kwanza nashukuru sana. Nashukuru kwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga na kucheza katika first 11 ya mwalimu. Kikweli nimejisikia vizuri na nimejisikia faraja sana kufunga goli kwa sababu striker ukifunga goli lazima ujisikie vizuri. Kwa mimi nashukuru sana kwa hilo.
Wewe ni mchezaji wa Young Africans. Tunakuona katika lineup za Young Africans, lakini pia tunakuona katika lineup za Yanga 20. Niambie, tunakuona sehemu zote mbili. Kwa nini?
Ya, kutokana na sababu mimi kwanza umri ni mdogo, naweza nikacheza under 20.
Una umri gani?
Na miaka 18.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikacheza under 20, naweza nikacheza na senior team.
Okay.
Yeah.
Ni faraja kiasi gani kucheza leo? Umeniambia unajisikia furaha sana. Niambie kidogo, tangu unaamka, tangu mwalimu anakupanga na mpaka unapokwenda kwenye mchezo, ulivyojua tu leo unaanza. Ni hadithie kidogo hapo.
Kwanza nilivyopata, yani nilivyokuja kwenye kikao cha mechi, nilivyoona ninaanza, kweli kwa mimi lazima nikashikwa na hofu kidogo. Kwa hii mechi yangu ya kwanza leo naanza, na hali ya hewa hata jinsi ilivyokuwa kidogo ilikuwa ni hali ya hewa ilikuwa ngumu kidogo.
Okay.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wenzangu pia walinipa moyo, wakaniambia dogo, kwa kile unachokifanya mazoezini ndio maana mwalimu kakuamini na ndio maana amekupa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo cheza vile unavyojiamini, cheza mpira wako kama kawaida. Ndio maana nimecheza vile na Mungu bariki, nimeweza kupata goli hivyo.
Umelitazama goli lako leo? Nataka tupate nafasi nyingine ya kulitazama tukiwa wote hapa. Uliangalia au ndo tunaliona mara kwanza?
Ndio naliona, sijaangalia bado.
Okay. Hii ilikuwa
Sawa, Salum Abdallah anaweka ndani huku. Mzize!
Mzize, unamsikia Ngoda. Umedive mwanangu mbele ya mabeki wawili wa Kagera.
Yeah.
Hatari sana.
Clement Mzize. Mechi ya kwanza anayoanza katika jezi ya Young Africans kwenye NBC Premier.
Nataka nijue safari yako kuja Young Africans ilikuwaje mpaka haya maajabu unayafanya hivi sasa katika ardhi ya CCM Kirumba. Safari yako mpaka unakuja Yanga ilikuwaje?
Safari yangu ya mpira, kwanza mimi ni mzaliwa wa Tanga. Toka Tanga nikaenda Iringa, kufanya fanya kazi kule, kazi za ujenzi. Baada ya hapo nikaacha kazi za ujenzi, nikafanya kazi ya bodaboda. Lakini nilikuwa nafanya hizo kazi huku nacheza mpira. Nafanya hizo kazi nacheza mpira. Sasa kuna watu wanaona jinsi kipaji chako kilivyo nini. Japokuwa mimi maisha kidogo yalikuwa magumu, kwa hiyo kusema nifanye vitu vyote nikawa uwezo sina, lakini nikiwa nikipata nafasi naenda mazoezini, nisipopata basi yani nacheza sasa kama kujifurahisha. Baada ya hapo kuna mwalimu wangu anaitwa Chitalula akaniambia Yanga pale pana trial, kwa hiyo fanya mpango twende. Nikamwambia sawa. Kafanya mpango tukaja mpaka Yanga pale, kafanya trial, Mungu bariki, ndo nikachaguliwa under 20.
Leo wakati unapanga kuanza, wachezaji wenzako walikuwa wakisemaje?
Wachezaji wangu, yani wachezaji wenzangu, kitu walichokuwa wananipa ni ule moyo kuwa dogo unaweza, najiamini, yani unapoingia uwanjani usiwe na ile hofu, labda umepewa mpira unakuwa na ule mtetemo, hofu yani ile ya moyo. Hapa
Nani hasa alikuwa akikwambia hivyo?
wachezaji wengi, ila Shua Boy, Yusufu ndio watu ambao walikuwa wananiambia sana, Kibwana, Bakari, yani wachezaji wengi, Mayele, wachezaji wengi, yani asilimia yote wachezaji ni watu ambao wananipa moyo kwa yani jiamini kile unachokifanya mazoezini na ndio ambacho tunaweza kukifanya hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo Yani sikuwa na ile hofu tena kwa sababu mablaza wenyewe wakawa wananipa ule moyo.
Kabla hujaanza ulimwambia mtu yoyote leo, ulimtumia hata message mtu yote, bwana leo naanza leo?
Yeah.
Nani ulimtumia message? Au kumpigia simu?
Ni watu kama watatu wanne hivi. Yeah, watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo nilivyoona first 11 ile nikaambia leo kaa kwenye kioo leo.
Okay.
Leo mimi na kaa kwenye kioo leo, mimi leo naanza pale.
Kaa kwenye kideo cha Azam TV.
Na Mungu bariki wote walikuwa wananiombea kwa sababu toka sijaondoka kuna dada anaitwa Hailati Leilati Chilunda. Toka naondoka aliniambia wewe utashinda goli. Na naamini unaenda kupata nafasi utashinda. Na wengine wananiambia leo utashinda goli. Yani basi ikawa na ile, yani unajua una ile hamu kwa da leo kweli na nafasi kweli nilivyoipata, nilivyoona nipo first 11 nikajua inawezekana kweli ndoto za watu leo kweli naweza nikapata goli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kabla hatujarudi hatujazungumza mengine hapa, uzuri mwananchi tupo katika boardroom, yani hapa ndipo ambapo kilifanyika kikao kabla ya mchezo, si ndio?
Ndio.
Hapa ndio wachezaji wetu walikaa na mwalimu Nabi wakazungumza. Sasa kuna bodi hapa ambayo Profesa Nabi ameandika na jina lako lipo hapa. Ngoja nimuonyeshe mwanamichezo mwananchi kwamba jina lako lipo hapa. Hapa aliandika sabu mwalimu. Na hapa akaja akaandika first 11 yake na wewe akakuweka hapa. Kuna mishale mishale mingi wewe na Fiston Mayele. Nielezee kwa ufupi hapa. Mwalimu Nabi alizungumza nini kabla ya mechi na wewe alikupa jukumu gani?
Yeah, yani hapa kabla ya mechi hapa jukumu ambalo alinipa mimi na Mayele.
Ngoja nisogee kwa hivi ili mtazamaji wetu kule aweze kuona.
Alilonipa yani mimi na Mayele watu ambao tupo mbele pale. Unaona mshale umeelekea hivi kwa Mayele akienda hivi mimi yani na switch kwenye nafasi.
Unaingia. Okay.
Mimi nikienda Mayele ana switch kwenye nafasi.
Ana switch.
Kwa hiyo ndo kazi, na kazi nyingine niliyokuwa nimepewa kwa kama mpira upo huku inabidi mimi nisogee kwa ajili ya kukava, na kama mpira uko mbele inabidi mimi nisogee kwa ajili ya kushambulia.
Okay. Lakini kuna wakati tulikuwa nakuona unarudi mpaka kukaba huko. Ile ilikuwa ni ya kujiongeza sasa, ndio?
Ya, yani ukiona kwa sababu walinipa kazi sana, tucheza sana na namba 6 wao. Kwa hiyo nilivyokuwa naona timu iko huku juu sana, huwezi wewe ukasema ubaki hapa wakati timu ipo huku, lazima na wewe kidogo utasogea. Ndio maana kwa kuna muda unaona hadi naenda huku kwa sababu unakuta mtu wa huku ameingia hivi, kwa hiyo inabidi wewe ujiongeze, unaenda unakaba ili usipate madhara.
Okay. Wakati unafunga lile goli, Mayele alikuwa amerudi nyuma huko umeswitch hapa, si ndio?
Ndio.
Inapigwa cross na Fei Toto. Wakati ni faraja kiasi gani kucheza na striker kama Mayele? Ni wakati gani kwako wewe unakuwa na mtu ambaye unaona ameondoka, unakuja unakava nafasi yake, unarudi na yeye anakava nafasi yako?
Yaani cha kushukuru Mayele ni mtu ambaye ananielekeza sana. Hata kabla ya mechi alikuwa ananielekeza sana. Kwa hiyo hapa kilichokuwa alikuwa ananiambia, hata akiona labda nimepotea lazima anishtue. Kwa Clement sogea hivi. Kwa hiyo huu muda yeye alikuja, yeye alivyopokea hii pass alivyoipiga tayari mimi alishanielekeza, mimi nimeenda, kwa hiyo wewe baki juu. Kwa ehe, kwa yeye Fei alivyopita mimi ndio kawa ndo mtu ambaye nipo huku.
Baki juu. Okay.
Ndio maana ikawa rahisi sana mimi kukimbia katika upande wa goli.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana elimu hapa nimeipata hapa. Karibu tena tuzungumze, tumalizie hapa, tumpe utamu mwananchi. Unajua wananchi wanapenda kusikia vitu vya raha sana. Katika kikosi hiki watu wengi wanakushauri, watu wengi wanakupa madini, mdogo wangu fanya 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 hivi. Lakini unamkubali mchezaji gani hasa? Yupi anakuvutia unatamani at least uache legacy yako Yanga kama ambavyo ameacha au kama yeye ambavyo anayo hivi sasa?
Yaani mchezaji wa nje
Wa hapa ndani katika kikosi kisha utaenda nje.
yani kikosi chochote.
Hapa nyumbani hapa wananchi Yanga hapa.
Kikweli mtu ambaye namfuatilia sana alikuwa ni Mayele. Sababu kabla hata sikawa, yani kabla sijaingia kwenye mpira alikuwa naangalia. Ni mtu ambaye alikuwa ananifurahisha striker wake, na mimi nacheza striker. Kwa hiyo alikuwa ananipa vitu vingi sana. Kwa huyu anakimbia hivi, huyu anafanya hivi, anafanya kechi mpira hivi. Kwa hiyo anajifunza, na nilipofika kwake ni mtu ambaye pia huwa anamfuata, anamuuliza blaza, hivi hapa nifanye nini? Kwa hiyo akiona mimi kitu kwangu kinanisumbua lazima ananiambia, Clement, kinachokusumbua wewe ni hiki, kwa hiyo kifanyie kazi. Kwa hiyo nashukuru sana hata kukutana naye kwa sababu ni mtu ambaye ananielekeza vitu vingi na ni mtu ambaye namkubali sana.
Nabi amekuambia nini baada ya kufunga goli leo?
Nabi kwanza,
Kwanza hapo ukisikia Nabi kwanza unajua kuna story fupi au ndefu hapa. Tuzungumze kuhusu wewe na Nabi.
Nabi ni mtu ambaye ananipa ule moyo sana. Ananiambia wewe ni striker wa Nchi ya Tanzania ambaye ukifanya vizuri, ukijiamini, unaweza ukafanya makubwa sana. Na ndio maana hata leo alivyonipa nafasi alikuwa ni mtu ambaye ananisisitiza sana, na ndio akanitoa pressure, akaniambia ondoa pressure, cheza mpira, yani usiogope, usiogope kitu chochote. Ndio maana kiukweli nashukuru sana kutana hata na Ticha Nabi, Ticha Kaze, yani nashukuru sana kwa sababu ni walimu ambao wananielekeza vitu vingi sana.
Kazi.
Yani kiukweli nashukuru sana.
Goli lako la kwanza hili ukiwa Yanga senior team unalidedicate kwa nani? Una zawadi hii inaenda kwa nani hii? Kwa wananchi, kwa mama, kwa baba, kwa nani?
Zawadi hii ya goli nimpe mtu ambaye yani ndio mara ya kwanza aliniambia leo utafunga goli.
Okay.
Ya, Hailati.
Nani huyo?
Huyo Hailati.
Huyo Hailati huyo. Hailati wewe. Hailati popote. Hailati ni nani?
Hailati ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu. Yaani unajua yule yani ni mtu ambaye anakukubali. Kwa hiyo jinsi unavyocheza.
Hailati sio shemeji yetu?
Hapana. Hapana. Hailati ni rafiki yangu na huwa naye ananishauri kuwa hapo ulipofika usiwe na zile.
Ningekuwa na namba Hailati ningempigia simu hapo mbili goli umepewa wewe bwana. Una simu tatizo hapo. Hailati ni simu yake ile? Oh, sawa. Nimeambiwa hapa tumpigie simu Hailati bwana. Mimi nataka nizungumze naye mimi sasa. Achana naye wewe. Huyu anayepiga huyu. Tumwambie tutampigia. Tutampigia. Tumpigie Hailati kwanza. Tumwambie Hailati, mimi hapa naitwa Alwatan kutoka Yanga TV. Nataka nione namba ya Hailati ilivyoseviwa hapa. Haina kopa wala haina nini. Kweli yule rafiki yako nimeamini.
Sawa.
Hailati. Simu yake iko busy. Hailati huyu aliona nini mpaka akasema unafunga leo? Tunaweza tukapata story hapa. Uso alikwambia leo utafunga?
Yeah. Yaani toka tujasafiri. Ya, aliniambia huko unakoenda naamini utafunga.
Hailati tatizo apokee shekhe. Hailati.
Halo.
Salamu alaikum.
Salaam.
Unaongea na Alwatan Abdulaziz wa Yanga TV. Hapa tunazungumza na Clement, tunafanya interview. Yaani hapo ulipo wewe upo hewani. Clement anasemaje? Yaani kabla hajasafiri kuja huku Mwanza, wewe ulimwambia Clement utafunga goli.
Nimestuka kwenye moyo unaenda mbio.
Pole pole, kuwa na amani, wala sio jambo baya. Nihadithie alivyokuambia, kwa nini ulimwambia Clement atafunga goli? Uliona nini wewe?
Niliona nini?
Yani kipi kilikushawishi ukasema atafunga goli?
Yeye hiko ndo kitu alichokuwa anakiwaza sana. Alikuwa anawaza, yani mimi nashindwa kuongea. Naogopa.
Huyu yupo, nipo naye lakini hapa, hebu ongea, mwambie atuelezee. Nipo naye hapa.
Hailati.
Sasa nenda niko hewani mimi naogopa.
Haupo tena. Usiogope bwana.
Mimi pia niliwishi ashinde.
Afunge goli.
Afunge goli. Maana alikuwa ananiambia najua, najua.
Kwa
Na kuna siku nishawahi kumwambia mimi mwenyewe siamini kama najua shinda. Mara mwisho akaniambia naenda kujiunga na kikosi, nikamwambia ukipata nafasi itumie vizuri. Imetokea.
Mashallah. Ili goli ameniambia amelidedicate kwako, ametoa kama zawadi kwako wewe. Unajisikiaje?
Raha sana.
Raha nyingi mno.
Raha sana.
Ili goli sasa tutahitaji ulipost baadaye huko kwenye peji zako, kwa sababu si amekupa zawadi yake, amekupa ili goli.
Kwa mimi niliposti.
Uliposti zawadi bwana, au unalifanyaje? Zawadi unaipokeaje?
Naliposti sasa hivi.
Aliposti mama, sisi tutaliona baadaye.
Haya.
Haya, usiku mwema Hailati. Bwana, huyu Hailati anavyoongea huyu kweli alisema hivi, hana baya.
Kweli.
Eti, sawa, tumalizie hapa, zungumza na wananchi. Una ujumbe gani kwa wananchi? Wana Yanga wamefurahi leo, nikisoma comments za katika mitandao ya kijamii wanapenda sana na wanasema wanatabiri makubwa kwako wewe.
Ya, kikubwa nachowasihi wana Yanga nizidi tu kupata nafasi tufanye vizuri, Na mimi nataona vingi kutoka kwangu.
Watafurahi.
Watafurahi.
Bwana wewe ndio ulifungaga magoli matatu hat-trick wewe under 20 kule.
Yeah.
Kule Chamazi kule.
Yeah, ndo mimi.
Ulifanya balaa sana kule.
Kule nako nilifanya balaa.
Wachezaji wenzako under 20 wanakuonaje?
Kiukweli wanajivunia kwa sababu vijana wenzangu wengi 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 sana wananitafuta. Safi sana kwa hapo mwenzetu tulipofika, na bado kuna wenzangu hapo kule under 20, na mimi nawasihi sana waendelee kupambana ili wafike hata hapa mimi nilipofika au zaidi ya mimi ambapo hapa mimi nimefika.
Nikushukuru Clement, nikutakie kila la heri kama ahadi yako kwa wananchi. Ukipata nafasi utafanya vizuri, wataona makubwa. Basi tuendelee kuona mazuri. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yangu.
Inshallah, nashukuru sana.
Inshallah, nashukuru ndo neno ambalo anamalizia kusema Clement. Na mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila nasi mchoyo wa fadhila pasipo kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Pointi tatu zinatokana na goli alilofunga yeye kipindi cha kwanza, pasi kutoka kwa Feisal Salum Feitoto. Endelea kufuatilia Yanga TV, ndio sehemu pekee ambapo kunakupa habari kama hizi ambazo unazihitaji. Likitokea tukio si tunakudondoshea tu hapo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini mshauri ama mweke mwananchi mwenzako awe miongoni mwa sehemu ya familia hii, kwa sababu tunataka familia ya wananchi wote ijae hapa YouTube, tuweze kupeana habari kede kede, lakini tuweze kushauriana, kuzungumza mambo mengi kuhusiana na klabu yetu pendwa. Al Watan Abdulaziz Kipanduka ndo jina langu, Ali Kamwe behind the scene. Kwa heri. Nyuma ya kamera Ali Kamwe.
Wananchi!